Kwa ligi kuu kwa mwaka huu. Kwa hiyo nawaomba wana Kigoma, wana Mwandiga, wana Ujiji, wana Mwanga, sehemu zote za Kigoma, hata kule wilayani wajitokeze kwa wingi, kwa sababu baada ya mechi ya tarehe 28 hakutakuwa tena na mechi za ligi kuu. Kwa hiyo kwenye hizi mechi mbili ya tarehe 25 na tarehe 28 ningeomba waje kwa wingi sana kutuunga mkono, ili sisi sasa tupate hamasa, tubaki na deni moja tu la kuhakikisha kwamba tunarejesha furaha kwa wana Kigoma kwa kufanya vizuri.
Kwanza tuwapongeze kwa hamasa kubwa ambayo mmeifanya. Kimsingi, nini ambacho umejifunza kutokana na hii hamasa kuelekea kwenye michezo inayokuja?
Kwamba tunahitaji kutoka zaidi, kwamba sasa hapa tumetoka eneo la mjini, lakini tunahitaji kutoka nje zaidi ya eneo la hapa, labda tuseme kama tumekuja manispaa hii, yaani tunatakiwa tutoke mpaka wilayani, twende kwenye maeneo mengine ambako tunatakiwa kuwafikia wana Kigoma popote walipo, ili tuongeze idadi kubwa zaidi. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tukitoka zaidi na watu watakuwa wengi zaidi, kwa sababu hii tumefanya kwa mara ya kwanza, tumetoka tumeingia mtaani, lakini mwitikio umekuwa mkubwa sana. Sasa kutokana na hilo tunaamini kwenye awamu ijayo tumejifunza kitu kwamba kwenye ligi ya mwaka 2024 2025 kutakuwa na mwamko mkubwa zaidi kama tutafanya kama hivi mapema.
Ni ipi kauli mbiu ya kuelekea michezo hii miwili inayokuja?
Kauli mbiu, njoo tuujaze uwanja, tuchukue pointi 6, tuendelee kuwa kwenye ligi kuu.
Afisa, tuambie hiki ambacho kimefanyika leo kinakupa maono gani kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza moja, nimekuwa naona ni deni kwangu, kwa sababu kwa mwitikio ambao umetokea sasa nina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kwenda kuwaambia wachezaji kwamba huko nilikopita tumepewa sapoti kubwa sana. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wana Kigoma ile sapoti tuliopewa wao sasa wachezaji wawadhihirishie kwa vitendo kwa kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho na mchezo unaofuata, ili tuendelee kuungwa mkono zaidi. Lakini kipekee niseme tu kipekee nawashukuru sana kamati ya hamasa ikiongozwa na mwenyekiti wake Mr. Singso pamoja na katibu wake Mr. Fo. Hao wote wamefanya kazi kubwa sana. Sisi leo tusingepata mapokeo haya kama wao wasingekuwa wameandaa matawi, sisi tupokewe hivi. Lakini niseme tu kwamba hii yote imefanyika chini ya uongozi wa mwenyekiti wa timu ya Mashujaa Meja Abdul Tika. Yeye kipekee amefanya kazi ya kuhakikisha kwamba anatupanga, tunakubali plani zetu, amezipitisha plani zetu na ametupa kibali cha kwenda kufanya hii kazi. Kwa hiyo yeye peke yake naweza nikamwambia kwamba ametuongoza vizuri kwenye klabu yetu kuanzia pale ambapo amekuja kushika mamlaka yake mpaka sasa hivi, na naamini uongozi wake utatupeleka kwenye msimu ujao wa ligi 2024 2025.